Kana hata umefikia unalalamika, Mungu uko wapi? Mbona Mungu naomba sijibiwi? Kuna namna. Sasa Mungu yeye kasema tu kwamba yeye ni nani?
Ni mkuu.
Fungua kwenye kitabu cha Kolosai 3. Kolosai 1:13. Kolosai 1:13.
Kolosai 1:13.
Ndio.
Neno la Bwana linasema,
Mpaka 14 pale.
naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Funika macho yako. Yeye ni mkuu.
Amen.
Ina maana kuna namna ambavyo Mungu ameleta majibu ya maswali uliokuwa unajiuliza. Sijajua ni wapi unajihoji. Sijajua ni wapi ambapo umekwama. Je, kuna mahali kuna ukuta unakuzuia kufika kwenye malengo yako? Kuna mahali kuna kitu kinakufanya uone kana kwamba Mungu amekusahau. Sijui ni wapi, lakini Mungu anajitambulisha. Anasema mimi ni mkuu. Yaani maana yake hakuna jambo lolote litakalosimama ambalo atalishindwa kulifanya. Yaani anaweza kufanya jambo lolote lililoshindikana kwa sababu yeye anaweza yote.
Amen.
Sijajua kama kuna mtu anaanza kunielewa, sikiliza. Yaani Mungu hakuna anachoshinda kufanya. Yeye anataka aone maamuzi yako ndani yako, unaamua nini.
Amen.
Bwana anasema ya kwamba alituhamisha. Sikia, ametuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza. Yaani Mungu alichukua maamuzi ya kukutoa kwenye mahali ambako ulikuwa unamilikiwa.
Amen.
Nisikilize.
Amen.
Baba yangu mzee Jumanne Sungura ni ustazi, ana wake wawili na ni mganga, ana majini ya kutosha. Kwa hiyo kwetu nimeokoka peke yangu. Leo ukienda kwetu ukaulizie jina la Michael unipati, unanipata kwa jina la Hamisi.
Amen.
Nilikuwa nipo kwenye vifungo vya miungu hiyo. Baba yangu ni Msukuma, niliwahi kumshuhudia anaruka nyumba ana kaniki nyeusi.
Hapo sasa.
Kabla sijaokoka nilikuwa mtata mbaya, ni mkorofi sio kawaida. Nilikuwa yani nikiamua kuchukua mwanamke naye mtaka hana mamlaka ya kunikatalia. Sikuwahi kupenda kuwa Mkristo hata mlokole. Sikuwahi. Sikuwahi hata mara hii. Nilichofundisha ni kupiga nyanga. Na action namba moja kabisa kwenye nionekane nimequalify kwenye uganga, niletewa watoto watatu waliochelewa kutembea, nikawatandika chale mwanangu. Mpaka wale mabinti wakubwa wanakaribia miaka 20, ilikuwa ni muda. Biblia inasema aliwahamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Wacha nikwambie, yeye Mungu aliye hai anaweza yote. Wakati tulikuwa tumeshikiliwa, wakati